Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Leo tarehe 14 mwezi wa 6 2026 ni wiki mbili sasa toka tumeadhimisha Jubilee ya miaka 25 ya mtaa wa Ngarenairobi ambayo ilifanyika tarehe 31 mwezi wa 5. Tendo hili kubwa ambalo liliadhimishwa na wana Ngarenairobi na ibada yetu ikaongozwa na msaidizi wa askofu Mchungaji Deogratias Msanya. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwetu na ilikuwa ni siku ambayo ilituletea heshima na baraka katika usharika wetu. Napenda kutumia fursa hii siku hii ya leo ambayo ni siku kamati ya Jubilee imekaa na kufanya tathmini, kutathmini mafanikio, kutathmini changamoto na madhaifu yaliyojitokeza katika ile siku ya Jubilee. Katika tathmini zetu asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tulifanikiwa, hayakosi kuwepo mapungufu na changamoto za hapa na pale, lakini zimeonekana pia kwamba hazikutuzuia ama hazikutukwamisha kabisa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kamati ambayo imeongozwa na mwenyekiti Daniel Sandewa na mwinjilisti wa mtaa na wajumbe wote wa kamati ya maandalizi ya Jubilee. Lakini natumia fursa hii kuwashukuru sana wageni ambao tuliwaalika na mkao waaminifu kuja kwetu, kwaya kutoka Ngaya na kwaya kutoka Nkwangurungo, lakini rafiki zetu wa usharika wa Shiri na rafiki zetu usharika wa Kingereka, sharika zote za jimbo hili la Siha na wageni wetu mbalimbali ambao tuliwaalika ambao ni marafiki wa usharika wetu na wale ambao sijaweza kuwataja. Kufika kwenu kuliifanya siku yetu kufana na kuliifanya siku ya Jubilee kuwa siku ya heshima. Ukiandaa chakula ukikosa walaji hakina maana yoyote. Ukiandaa sherehe ukikosa watu wakuja kusherehekea na wewe, ile sherehe haina maana. Rafiki zetu mlioshirikiana nasi kwa njia ya online, mlioshirikiana na sisi physically moja kwa moja, tunawashukuru sana, tunawapenda sana na tunazidi kuwakaribisha Engarenairobi. Kamati ya Jubilee leo imeweka kumbukumbu zote vizuri kwa ajili ya mwaka 2051 ambapo tunatazamia itafanyika tena Jubilee ya miaka 50 hapa mtaani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Daniel Andrea Sandewa. Mimi ni msharika wa mtaa huu wa Ngare mjini na nilikuwa mzee kiongozi kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2009. Lakini kipekee kwa kipindi hiki ambacho tunasherehekea jubilei ya miaka 25, mimi ni mwenyekiti wa maandalizi ya jubilei. Na jubilei yetu ambayo tunaifanya sasa hivi ya miaka 25 imepewa jina la Silver Jubilee. Lakini jinsi tunavyoendelea, jubilei ya miaka 50 inaitwa Golden Jubilee. Na jubilei ya miaka 60 inaitwa Diamond Jubilee. Namshukuru Mungu sana kwamba ametujalia, ametubariki, ametuongoza mpaka tumefikia mwaka huu wa 25 tangu tuanze mtaa wetu wa Ngarenairobi, na sasa tunasherehekea jubilei yetu ya silver yenye jina la Silver. Namuomba Mungu atubariki na kutuongoza na kutusaidia tena tufikie jubilei ya miaka 50 inayoitwa Diamond Jubilee. Nawashukuru sana nyewe wote ambao umetukimbilia na kufanikisha shughuli yetu hii ya jubilei ya miaka 25. Mungu awabariki sana.
Kwa majina yangu naitwa Stanley Nkini, ni msharika wa Ngarenairobi, lakini pia ni mwenyekiti wa ujenzi, na kwenye jubilei nilikuwa kwenye kamati ya mnara pamoja na kushirikia masuala ya ujenzi, kufanya marekebisho na mambo mengine. Lakini nachomshukuru Mungu tumehitimisha shughuli salama kabisa. Wageni wamefika kwa wingi kama tulivyowaalika, washarika pia wamejitokeza kwa wingi. Imekuwa ni siku ya furaha sana, imekuwa ni siku ya historia kubwa sana. Historia kubwa kwa sababu mtaa huu ukianza, sisi wengine tulikuwa hata hatujafikiria kuwa na familia, lakini leo tuna watoto wakubwa. Inakuwa ni historia nzuri sana kwetu. Tukianza mtaa, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana na nilikuwa hata sijawahi kufikiria hata kuwa na familia, lakini leo ni baba wa watoto, wengine wako vyuo, wengine wako masekondari na mambo mengine, na familia nyingine zinaendelea kuwepo. Kwa Mimi namshukuru Mungu sana kwa hili tendo, limekuwa ni tendo la furaha sana kwetu na limekuwa ni tendo la kihistoria katika mtaa wetu wa Ngarenairobi. Naamini kwamba wilaya yetu ya Siha labda huenda sisi ndio wa kwanza kufanya jubilei ya miaka 25. Kwa hiyo tunawaombea na wenzetu wa mitaa mingine na sharika zingine waige kwetu, wafanye vizuri hata kuliko sisi na sisi tuige kwao. Lakini pia tunazidi kumwomba Mungu atufikishe miaka 50 tukiwa wazima wa afya na tusherehekee tena miaka 50 ya mtaa wetu wa Ngarenairobi.
Mungu awabariki sana. Karibuni sana Ngarenairobi. Leo tumefanya pia maombi maalum na tumetoa sadaka ya shukrani ya pekee, ishara ya kumwambia Mungu tunaanza upya na wewe. Tumesoma neno lile la Isaya mlango wa 43 mstari wa 18 mpaka wa 21, ambao linasema sasa nitatenda jambo jipya. Kwa kifupi kilichoandikwa pale ni kwamba Mungu anawaambia Waisraeli, nitawabariki kwa upya kwa kiwango ambacho hayawani wa jangwani na mbuni watafurahia baraka zangu. Na sisi tunaamini kwamba basi Mungu anaenda kuwabariki watu wa Ngarenairobi kwa viwango ambavyo hata sisimizi, hata mijusi, hata ng'ombe, viumbe vyote vitafurahia baraka za Mungu anazoenda kutubariki. Na yule mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka tena dhambi zako. Anasema unikumbushe, unieleze, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hili ndilo neno letu la shukrani na ndilo neno letu la kuhitimisha Jubilee, maadhimisho ya Jubilee. Mungu akubariki na wewe ubarikiwe pia kwa hilo neno. Karibu sana Ngarenairobi. Ni mchungaji Tumaini Livingstone Tarimo, mchungaji kiongozi wa usharika wa Ngarenairobi. Tunawapenda, karibuni sana. Amen.